Semaji, hatimaye mchezo dhidi ya Pamba baada ya kuwa na taarifa nyingi tofauti tofauti umerejea. Tutacheza tarehe 22 sisi Simba Sports Club tukiwa ugenini.
Awali mchezo huo uliondolewa, lakini bodi ya ligi wameurejesha tena, lakini kuna mabadiliko kutoka tarehe 21 kwenda tarehe 22. Na mabadiliko haya kwetu ni mabadiliko chanya kwa sababu yanatupa nafasi ya wachezaji wetu kurejea kutoka kwenye timu za taifa. Mechi za mwisho za timu za taifa ni tarehe 19 kwa tarehe 20. Maana yake atakayemaliza majukumu ya timu ya taifa tarehe 20, siku hiyo hiyo anaondoka kuja kujiunga na kikosi. Tarehe 20 hiyo tunasafiri kuelekea Mwanza, tarehe 21 tunapumzika, tarehe 22 tunacheza dhidi ya Pamba FC. Baada ya hapo tunarejea Dar es Salaam kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni ratiba nzuri na huo mchezo umekuja wakati mwafaka. Tutapata nafasi ama benchi la ufundi litapata nafasi ya kipimo cha mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho. Tuna takriban wiki 3 za kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo ingetulazimu kutafuta mechi nyingi za kirafiki, lakini kupata hii mechi ya kimashindano dhidi ya Pamba, maana yake ni kwamba tumekava gap kubwa hapo la kutafuta mechi za kirafiki, badala yake inaingia mechi ya kimashindano. Na Pamba ni mpinzani mzuri ambaye tunaamini atakwenda kutupa ladha halisi ya kile ambacho tunakihitaji. Tumeangalia mchezo wao wa mwisho dhidi ya Fountain Gate, ameproduce kiwango kizuri sana, akapata ushindi wake wa kwanza, maana yake tayari ameshaamka. Anakuja kukutana na mnyama, anakuja kupata ile ladha. Unajua kuelekea katika hii mechi lazima upate ladha nzuri, lazima upate testi nzuri kuelekea katika mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Maquis. Kwa hiyo ni mchezo ambao umekuja wakati sahihi sahihi. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba wote wale wa Dar es Salaam ambao wana mpango wa kwenda kuisupport Simba yao kule Mwanza kwamba mechi ipo na ni tarehe 22. Lakini wale wa Mwanza vile vile na wenyewe waanze kujiandaa kuanzia sasa. Mechi ipo, mnyama anakuja na tunataka kuendeleza wimbi la ushindi. Kwa hiyo wana Mwanza, wana kanda ziwa wajiandae, mnyama anakuja CCM Kirumba.
Inshallah semaji.
Inshallah.